Nikisema maandiko matakatifu manake Agano la Kale mpaka Malaki, lakini tunafaa tujifunze kwa jumla kusoma maandiko. Tujifunze kwa jumla kusoma maandiko. Leo asubuhi tumefundishwa mahali maandiko yanasema ni Matthew chapter 7, kuanzia 10 na Matthew 7 10 na kitu. Ilikuwa 10 7 7, eh? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtapata na kadhalika. So tunajifunza kusoma maandiko na tunaona hakuenda kwa Agano Jipya bado, lakini ametuelewesha tu pale. Tumeelewa tu tukiwa pale. So hajaenda hata kwa maandiko ya Agano Jipya na kutafuta kule. So maanake unahitaji kuelewa kusoma Biblia popote ambapo unakuwa umeikuta. Ukisoma Agano la Kale, kama umeshawahi soma Agano Jipya ukaelewa, ukisoma kwa Agano la Kale naweza elewa hata pasipo kwenda kwa Agano Jipya, maana tayari nimeshaelewa Agano Jipya. Nikisoma Agano la Kale naweza nikamueleza Yesu bila kukusa hata Agano Jipya na watu wakanielewa. Haleluya. Chukulia kwamba hakuna vitabu vya nyaraka. Na si watu wa nyaraka wako na vitabu vya Agano la Kale by the way. Tumia vipaza sauti tusombe, tusambaze vipaza sauti bro. Sambaza vipaza sauti huko hivi. Si mnajua tu kawaida, eh? Tunakufikia mpaka hapo penye umeketi.
Soma ile hadithi ya Ethiopian eunuch na Filipo.
Yeah. Yeah.
Utakuta Ethiopian eunuch alikuwa anasoma kitabu cha Isaya.
Yeah.
Kwa hiyo wakati Filipo anakuja pale na kumsaidia yule Ethiopian eunuch kuelewa yale maandiko, Biblia inasema akianzia kile kile kitabu cha Isaya akaanza kumwelezea.
Yeah. Habari za Yesu.
Kwa hiyo alianzia tu hicho kitabu cha Isaya kupanua.
Unaona?
Na wakati ule hakukuwa na kitabu cha Wakolosai, Waefeso na hao mengine, ilhali alifaulu kusaidia ujamaa kuelewa maandiko.
Yeah. I hope tunaelewa. Je, ukienda Genesis unaweza ukamtoa Yesu bila kwenda kwa huku kwa nyaraka? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unaweza ukatafsiri. Unaweza ukatafsiri tu Genesis chapter 1, chapter 2 mpaka chapter 3. 1, 2, 3. Uwe umepata kile kinaelezwa pale bila kugusa nyaraka. Haleluya. Ndio sababu tunajifunza kusoma haya maandiko ama kujifunza Biblia namna ya kutafsiri. So ni part 6. Namna ya kusoma maandiko part 6.